Tuende tutengeneze government yetu, we come on the negotiating table to negotiate na hao watu. We want half of the government of Kenya. Kama mtatupatia half of the government of Kenya, tunaenda kutafuta serikali peke yetu, kwa sababu hii upumbavu lazima iishe. Kama mtatupatia half of the government, kwanza tu withdraw kwa hizi vitu zote ambazo tuko ati sijui United Opposition, sijui Kasongo must go, sijui two term, sijui one term. Withdraw from all those nonsense. Come back, tukue na serikali yetu. Tukienda pale tunaenda kuongea tukikuwa na serikali. Tunataka nusu ya ma-CS, tunataka speaker ya Senate. Kama watachukua speaker ya Parliament ya National Assembly, watupatie ya Senate. Kama hawawezi tupatia Attorney General, watu watupatie deputy president. Kama hawezi tupatie deputy president, tukue president au akuwe deputy. Hivyo tukue nusu ya serikali ya Kenya. Serikali ambayo inakuja inafaa kutengenezwa na the young people of this nation. Tuache ujinga ati sisi tunatumiwanga watu saa ya maandamano na kupiga watu. Thank you so much. My name is Akula Kula, Prime Minister of Bunge la Wananchi. Mimi ningependa tu kuuliza vijana walienda maandamano ili wakuwe na good governance. Vijana walienda maandamano ili wabadilishe vitu kwa hii nchi. Nimeona mirengo mingi ambazo zimetengenezwa kwa hii nchi. Nauliza, where is the negotiating table? Where is the negotiating table yenye Gen Z walikuwa wanafaa kukaa? Ni nani kwa hawa ma president amesema running mate wake anaenda kuwa Gen Z? Ni nani kwa hawa ma president ametuambia Attorney General anaenda kuwa Gen Z? Ni nani kwa hawa ma president ametuambia speaker anaenda kuwa Gen Z? Ama ni wale wale watu ambao tulipigana nao wamekuja back wanatuambia kwamba wanasponsor watu wengine ndio waongee on their behalf. I want to warn the young people of this nation. It's about time that we take power of this nation. This is the only chance that we can vie and take power in this country. Kwa sababu hii ndio saa ambayo serikali inasikiza watu wadogo. Hii ndio saa ambayo opposition inahitaji watu wadogo. Hii ndio saa ambayo kila mtu, wale wa mama zetu wako nyumbani wanatuhitaji tuwasaidie. Tutawasaidiaje? Withdraw from all these alliances first. Wewe wacha kukuwa Sifuna, kuwa Gen Z, wacha kukuwa opposition, wacha kukuwa government. Come back, ongeeni tutengeneze government ya the young people first. After tumetengeneza government ya the young people, we go negotiate with these people. Kwa sababu tukienda pale tuwaambie sisi tunataka speaker, tunataka attorney general, tunataka nini na nini, kama hamwezi kutupatia tutaenda tutapeana mpaka candidate wa president. Kwa sababu hatuwezi kuwa ati sisi tunawekwanga tu saa zile ya kwenda maandamano ndio Gen Z wanatakikana. Saa zile ya kwenda kwa rallies wanakuwa mobilized, wanaenda kwa rallies. Saa zile ya kwenda kupiga watu kama goons, Gen Z wanatumika. Lakini saa ya uongozi, ile negotiating table ambayo tulikuwa tunaongelelea, is about time we start thinking of the negotiating table. It's about time we start thinking of being part and parcel of the government of Kenya. How can we do that? If we, one, take vote; two, we register as voters; two, we vie for these positions; and three, we form our own government so that when we go there, we negotiate with these people based on our government that we formed. Tuwaambie hapa, kama mtatupatia CS 10, sisi hatutakusupport. Tunaangalia hapa, tunaangalia ni nani atatupatia CS 10. Hapo ndio huyo ndio mtu mwenye tunaenda kumsupport, kwa sababu tuache kutumiwa na ujinga. Ukiangalia mtu ambaye ana support, ana fund Sifuna ni nani? Ni Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta ni one of the people in whose regime waliua watu wengi sana na wakatupa pale River Yala. Waliua watu wakatupa kwa body bags wakiwa na huyu Matiang'i. Sasa wameweka Sifuna anaongea on their behalf. So sisi wote kama Gen Z na ujinga yetu ati sisi ni Sifuna. So we are speaking for those people. Tuende tutengeneze government yetu, we come on the negotiating table to negotiate na hao watu. We want half of the government of Kenya. Kama mtatupatia half of the government of Kenya, tunaenda kutafuta serikali peke yetu, kwa sababu hii upumbavu lazima iishe. Kama hamtatupatia half of the government, kwanza tu withdraw kwa hizi vitu zote ambazo tuko ati sijui United Opposition, sijui Kasongo must go, sijui two term, sijui one term. Withdraw from all those nonsense. Come back, tukue na serikali yetu. Tukienda pale tunaenda kuongea tukikuwa na serikali. Tunataka nusu ya ma-CS, tunataka speaker Ya Senate, kama watachukua speaker ya parliament ya National Assembly, watupatie ya Senate. Kama hawezi tupatia Attorney General, watu watupatie deputy president. Kama hawezi tupatie deputy president, tukue president au akuwe deputy. Hivyo tukue nusu ya serikali ya Kenya. Serikali ambayo inakuja inafaa kutengenezwa na the young people of this nation. Tuache ujinga ati sisi tunatumiwanga watu saa ya maandamano na kupiga watu. Thank you so much.